Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, arrijalu, wanaume wenzangu, munisikilize vizuri hapa. Arrijalu, wanaume, masuluna an tarbiyati banatihim ala alhijabi, wao ndio wanatakiwa wabebe majukumu ya kuwaelimisha watoto wao kuvaa vazi la hijab. Wadhalika bitawidihinna alayhi, na hiyo ni kwa sababu ya kuwaandaa hao watoto wao wa kike, min tufulatihinna, tangu wakiwa ni wadogo katika vazi la hijabu. Yule mtoto wako tangu akiwa mdogo unatakiwa umfundishe vazi la hijabu. Fabihi yatarabaina ala alhaya, mtoto wa kike akiwa tangu ni mdogo unamvalisha hijab, vazi la kisheria, anakuwa akiwa na haya mtoto wa kike kama yule. Wayarifna hudud Allah, na wanafahamu hapo mipaka ya Allah ni ipi, fi taamuli maa rijali alajanibi, katika kujumuika na kutangamana na wale wanaume wanaofaa kuwaoa. Kwa hiyo tangu akiwa mdogo yule binti mfundishe vazi la hijabu. Lakini leo ukidharau ukasema, ah, huyu bado mdogo, kwa nini nimpe kitu kama hiki? Ndugu yangu katika imani, samaki mkunje angali mbichi. Yule samaki akiwa ni mbichi ukimkunja huwa anakunjika, lakini akikauka ukisema unamkunja huwa unamvunja. Mtoto wa kike tangu akiwa mdogo hujamfundisha hijab, jilbab, haelewi. Eti tayari amebalegha, amekuwa mkubwa sasa, kifua chaonekana, fitina zote za mtoto wa kike zipo. Ndio unamwambia binti yangu we, watakiwa uvae hijabu, binti yangu we, unapotembea si sahihi. Wallah, yule mtoto hatokusikiliza. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, sikilize mtume anasema nini. Amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, sayakunu fi akhiri ummati, itakuwa katika mwisho wa umma wangu mimi Muhammad, nisaun kasiyatun, wanawake waliovaa mavazi ariyatun, na wapo uchi wanawake hao, ala ruusihinna ka asnimati lbukhti, juu ya vichwa vyao ni kama mfano wamebeba nundu za ngamia. Mtume akasema nini? Wajua baada ya hapo, sikiliza haya maneno, ilanuhunna fa innahunna mal'unatun, mkiwaona wanawake hao wanatembea bila hijab, wamevaa mavazi ya kubana, wamevaa mavazi ya kuonyesha mili yao na fitna ya mili yao, Mtume anasema hao wanawake wamelaaniwa na Allah, na nyinyi walaanini hao wanawake. Allahu akbar! Mwanamke kavaa hivyo, wewe ukimuona Mtume anakuambia mlaani huyo mwanamke, si usabisa. Huyu ni nani? Ni Mtume. Sasa jalia mtoto huyo ambaye watakiwa umlaani ni mtoto wako wa kike, utamlaani. Hii yote ni kuonyesha ya kwamba mtoto wa kike hatakiwi kutoka nyumbani kwao biduni hijab. Hadithi hii kaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 783. Sheikh Albani kaisahihisha katika kitabu ambacho kinaitwa Jilbabul Mar'ati Almuslima, vazi la mtoto wa kike wa Kiislamu. Nenda kwenye nambari 125, hayo maneno utayapata. Qalat Ummu Alqama ibn Abi Alqama, siku moja alisema mama yake Alqama, mtoto wa Abi Alqama, dakhalat Hafsatu bintu Abdirrahmani ibn Abi Bakr ala Aishata ummi almu'minin. Siku moja anasema Ummu Alqama, aliingia Hafsa ambaye ni mtoto wa Abdurrahman, mtoto wa Abi Bakar, kwa Aisha ambaye ni mama wa waumini. Wa alaiha khimarun raqiqun, binti huyu akiingia kwa Aisha amevaa hijab ambayo ni nyepesi, Maana yake inaonyesha sifa ya mwili wake mtoto wa kike kama huyo. Fashaqatuhu, sikiliza, Mama Aisha akaamua kuichana kwa hasira hijabu aliyoivaa yule mtoto wa kike. Fashaqatuhu Aishatu wakasataha khimaran kathifan, kisha akaamua kwenda kumvisha hijabu ambayo ni nzito na pana, ambayo imeficha fitna ya mili katika mtoto wa kike kama yule. Kitendo hichi cha Mama Aisha chatufundisha nini? Chatufundisha ya kwamba wakati wa nyuma mtoto ni wa kila mtu, mtoto ni wa kila mtu. Anapoona Muislamu mtoto hayuko kwenye maadili, hayuko katika jambo la kisheria, anachukua yeye mwenyewe hatua pale pale, hataki kujua huyu ni mtoto nimemzaa au sijamzaa, pale pale anarekebisha lile kosa. Na maisha haya mimi nimewahi kuyaishi nikiwa mdogo. Hujakwenda madrasa, jirani amekuona huyu ni kijana anasoma madrasa, mbona mpaka sasa hayupo madrasa? Jirani ananishika ananitia fimbo vizuri. Baada ya hapo ananiambia, niambie madrasa yenu iko wapi? Ananipeleka mpaka kule. Baada ya hapo ndo anarudi nyumbani, analeta ripoti. Mzee mwenzangu, kijana wako leo nimemuona mtaani acheza mpira tu hapo na amevaa uniform ya madrasa, lakini nimemtia vizuri kichapo, nimempeleka madrasa. Wallahi wanapeana mikono, wanafurahi. Haya ndiyo malezi yalikuwa wakati huo. Na kijana yule akirudi nyumbani bado akiba ya adhabu anaipokea. Shekhe, nimesikia habari zako kadha wa kadha, aya njoo sasa. Mzazi na yeye anamalizia. Kesho kijana anahepa madrasa. Lakini leo wamkuta mtoto wa jirani yako anamtukana mtu aliyemzidi umri, ni sawasawa na umri wa babu yake. Lakini mtoto yule ukaamua kumtolea ukali, hujamchapa shekhe, wamtolea ukali. Wewe unafanya mambo gani? Mtoto wa Kiislamu huyu hautakiwi kumfanyia hivyo, unatakiwa umheshimu. Wallahi anapeleka habari kwa mzazi wake. Mama kina mama ndo wepesi msinichukie, ndo ukweli wenyewe. Kama wauma kidogo mezea. Mama nimekutana na Ustadhi Isa kule. Amekufanyaje? Amenipiga, amenitukana bure bure tu. Mwenyewe alikuwa anapita basi, sijui ana kisasi chake na mtu gani huko, basi kanichapa. Mama anatoka huko hana hijabu wala nini, imefungwa kwenye kiuno hapa, afatwa Ustadhi Isa, achambwa we, atukanwa we, familia nayo imekuja, achamba we, yatukana we. Baada ya hapo hao wanaenda zao. Swali liko hapa, huyu mtoto ambaye unayemtetea kwenye ujinga na upumbavu atanyooka vipi? Ndio pale mtoto huyu ambaye alikuwa ukimtetea wakati ule akifanya makosa anakuja kukukanyaga na kukukanda vizuri. Ukiomba msaada kwa jirani yako asema hako uliyataka hayo, wakati huo vuna baba biashara yako. Haya malezi ambayo tunayo kwa sasa kwa watoto wetu, kwamba mtoto wangu ni wangu, si wa mwenzangu. Hii ndio imepelekea leo watoto wamekuwa vibaka, wamekuwa wanavuta bangi, wanakula madawa, wanakunywa pombe. Kwa sababu gani? Leo mimi nikimuona mtoto wa jirani yangu yuko kipembeni anavuta bangi, mimi nitamwambia chochote? Simwambii, nitasema marhaban, safari. Kwa sababu gani? Naogopa moto wa mzazi ambaye atakuja kuuleta ule moto. Hadithi niliyoisoma, nenda kwenye kitabu Mirqatul Mafatih Sharhi Mishkati al-Masabih kwenye namba 4375.